Ni Kakwale TV.
Na kama unavyojua historia, mkoa wetu wa Rukwa tulikuwa nyuma sana, hasa kielimu. Kwa leo tumepokea kwenye sura hiyo, ukitazama hii changamoto ikienda hivyo, ina maana hatuwezi kufikia malengo kama wengine. Kwa hiyo tunaomba basi hata kwenye msawazo, basi angalau maeneo yale ambayo yana changamoto kama wilaya yetu ya Nkasi ipewe kipaumbele. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni changamoto ya malimbikizo ya mishahara. Ili jambo ili watumishi wetu waweze kufanya kazi kwa morali na miradi mikubwa ambayo inaletwa na Mheshimiwa Rais wetu, ni lazima angalau maslahi yao yaangaliwe, hasa yale ambayo ni haki yao. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba hili jambo litazame. Hatuwezi kufikia malengo yoyote kama watumishi watakuwa hawana morali. Kwa tuombe hilo swala hasa la maslahi, wote tunajua maslahi ni maisha, ni kila kitu kwenye swala la utumishi. Jambo lingine, na kwenye mfano hapa naweza nikatolea mfano mdogo, pamoja na kwamba ni changamoto ya watu wengi, lakini malimbikizo pia yamewasili hata watumishi ambao wako NDDH ambao wako chini ya DED. Na ninaorodha hapo pamoja na watu kada nyingine, lakini na hiyo nitakupatia baadaye, inayo hapo ili tuweze kuishughulikia kwa haraka. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mazingira wezeshi. Leo mtumishi aliyopo Dar es Salaam huwezi kumfananisha na wa Nkasi. Kwa tunatamani tuione kwenye sura fulani hivi juu ya watu wameongozwa na uzalendo kuendelea kufanya kazi kuitumikia nchi hii. Basi kutengenezwe mazingira rafiki ya watu kuendelea kufanya kazi ya umma na namna ambavyo wameamua kujitolea kwa uzalendo wao. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri,
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.